Do, mlango wa mbele umefungwa hapa, napo sioni dalili yoyote kama yupo, lakini acha nijaribu hapa, huenda yupo hapa.
Neno la Mungu injili iende mbele. Injili. Nani? Ingia, mlango uko wazi.
Pastor Jonathan.
Kijana wangu Juba, ni wewe?
Naam Pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Za utokako, za kitambo, vipi kijijini kule wanaendeleaje?
Kwema Pastor. Nashukuru Mungu mimi niko salama. Ah, uko salama Pastor.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Twashukuru Mungu tu mazingira yamebadilika. Nilivyoshuka tu na gari mara moja pale.
Eh.
Nikaingia na mlango wa mbele, kuna jaribu kuangalia hakuna mtu, kusongea songea mbele hapa hakuna mtu. Nikasema ah, kwani Pastor nimemkosa leo ama mguu ulikuwa si wangu? Lakini kumbe ulikuwa hapa Pastor.
Nilikuwa hapa.
Ah, hiyo ni amani kubwa sana Pastor.
Kwema, lakini kabisa ni kitambo sana, kwa sababu siku niliyokupeza wewe ilikuwa harusi ya dada.
Kwema kabisa Pastor. Ni kweli. Kweli.
Ulinifurahisha sana, ulikuwa kipaumbele yani.
Ni kweli Pastor.
I say, harusi ilifana. Karibu, karibu keti hapo,
Asante Pastor. Asante sana.
karibu. Vipi dadako anaendeleaje?
Ah, dadangu anaendelea vizuri kabisa Pastor. Tunamshukuru Mungu. Neema zinamiminika kabisa.
Lakini nini?
Dadangu Nessa yuko katika matatizo mengi sana. Hivi Pastor, ulipeza lini kuongea na Pastor Turo?
Nessa, naona kabisa Bwana anaenda kutenda maajabu katika ndoa yako, kwa hilo usiwe na shaka. Kuhusu Pastor Kelvin, kila ninapompigia yeye anasema kila kitu kiko shwari, kwa hiyo hakuna shida yoyote.
Hivi baba mchungaji, ushaifuatilia maisha ya mwanakondoo wako?
Juba, kijana mwenye heshima, kijana mchapakazi, ni mwanakondoo yupi ambao unamzungumzia? Nikiunganisha pia wewe nao ni mwanakondoo wangu. Vipi, ni yupi unamzungumzia?
Mchungaji, na kuomba chonde chonde, fanya haraka iwezekanavyo kabla ndoa haijaharibika. Na kuomba sana, mimi naenda, lakini fuatia hilo swala.
Juba, kwa hilo toa shaka, enda kwa amani. Ukifika kijijini, hubiri neno la Mungu, wahubirie amani. Sawa Juba?
Sawa Pastor.
Hebu fumba macho niweze kukuombea baraka, kwa sababu wewe unahitaji mwanamke mwema, na kama maandiko yanavyotuambia kuwa mwanamke mwema hutoka kwa Bwana,
Ndio Pastor.
ila huwezi mpata mwanamke mwema, inakubidi uamke, tembee ili upate mwanamke unayestahili. Sawa Juba?
Sawa Pastor.
Huwezi kaa nyumbani eti ukisema mwanamke ataletwa na Bwana, mwanamke mwema ataletwa na Bwana. Hapana, inabidi nikuombee. Piga magoti tuombe. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo, katika jina la Bwana Yesu, ninaleta kijana Juba mikononi mwako, kwa sababu wewe ulisema kuwa mwanamke kutoka mikononi mwako. Hivi naamuru kutoka leo uweze kumshushia baraka mwanamke anayestahili.
Bwana. Sasa.
Amen.
Haya.
Asante sana Pastor.
Ah, sijali.
Nimeshukuru Pastor.
Siwe na shaka.
Amina.
Nenda na amani.
Sawa Pastor.
Fika kijijini, nisalimie sana sana dadako.
Sawa Pastor.
Ah, kuhusu Pastor Keti, toa shaka kabisa. Mimi nitajaribu kuongea naye na mambo yote yatakuwa vizuri.
Sawa mchungaji.
Kuwa na amani.
Nawe pia. Kwa hiyo.
Ah, kwa hiyo. Nena nami Bwana, nena na moyo wangu, nena nami Bwana, nena na moyo wangu. Asante Yesu, asante.